Mambo yako kila unaoyafanya huwezi ukawaridhisha watu wote, lazima kuna watu watatia kashfa katika maneno yako, lazima kuna watu watafanya hivi. Ndio ridha nnasi ghayatun la tudraku, wa anna man arda nnasa bisakhati llah wakkalahu Allahu ila nnas, na kwamba mtu ambaye atawaridhisha watu na huku anamchukiza Allah, anamghadhibisha Allah, Allah atamwakilisha kwa watu hao mtu huyo. Kama mtu anataka kuwaridhisha watu na huku anamchukiza Allah, anafanya mambo ambayo Allah anayachukia, lakini yeye lengo lake ni kuwaridhisha watu, huyu Allah atamwakilisha na hao watu, kwamba watu sasa ndio watakomsaidia, watu watamfanyia mambo yake, si Allah tena. Lakini mtu anatakiwa amridhishe Allah, afanye mambo ambayo Allah anayaridhia, watu pia watamridhia. Lakini ukifanya mambo ambayo watu wanayaridhia, lakini Allah mambo hayo hayaridhii, hutafanikiwa.